Ya, nafikiri tulio wengi tunafahamu kinachoendelea huko duniani. So tunafahamu kana kwamba DIDDY ametiwa hatiani kwa makosa kadhaa. So kupitia hilo, rapa Kanye West anasema kwamba yanayofichuka kwa sasa kuhusu rapa P DIDDY alishawahi kuyasema miaka miwili iliyopita, ila akaitwa kichaa. Anasema aliyokuwa anafanya P DIDDY yanatokana na masharti ya jamii ya siri Illuminati inayomuongoza. Mfumo wao ni rahisi tu, kwanza wanakupa nguvu ili waweze kukucontrol, na pale watakaposhindwa kukucontrol wanakupoteza na kukunyang'anya kila kitu. Na pia Kanye West ametaja baadhi ya mastaa wanaoongozwa na Illuminati akiwemo Meek Mill, P DIDDY mwenyewe, Jay-Z, Beyonce, Dr. Dre na wasanii wengine wengi tu. So Kanye West ameendelea kwa kusema hivi, Illuminati wana hasira juu yangu kwa sababu wameshindwa kunicontrol. Wanaweza kumcontrol Jay-Z na Beyonce, P DIDDY na kila mtu, lakini sio mimi. Wanataka mimi niwe Kanye West. So mimi ni mtu pekee anayeweza kunicontrol na kunivunjia heshima kama akitaka ni Mungu tu. So Kanye West ameendelea tena kwa kusema hivi, mama yangu leo hii hayupo kwa sababu walimtoa kafara. Michael Jordan alimtoa kafara baba yake, Dr. Dre alimtoa kafara mtoto wake wa kiume. Kama ukiwa Hollywood unatoa kafara nyingi ili tu wakupe nguvu, umaarufu na pesa, halafu wanakucontrol, unakuwa chini yao. Mungu ananipenda na ndio maana nilimrudia na kuwa Mkristo. So Kanye West aliendelea kwa kusema hivi, nilipokataa kuwa chini yao hawakuwa na chochote cha kutumia dhidi yangu, na badala yake walichukua kila nilichonacho ikiwemo dili la Adidas. Baada ya kuchukua kila kitu, jarida la Forbes lenye chuki dhidi yangu lilikuwa la kwanza kuchapisha taarifa kuwa utajiri wa Kanye ni dola 400, na niliishia kucheka tu kwa sababu mimi bado ni bilionea. Yesu ni mfalme na Mungu ananipenda. Hivyo nasema ukweli huu, ikiwa Mungu yupo upande wangu basi hakuna kitu kitanitokea. So hayo alikuwa ameyasema Kanye West kuhusiana na hii issue ya P DIDDY ambayo imekuwa ikiendelea. So kwa sasa P DIDDY anaandamwa na kesi za kingono mahakamani, ambapo amefikia hatua ya kuuza mali na nyumba zake ili kumaliza misala hiyo, ila bado mambo yameendelea kuwa mazito. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.